Kwa hiyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Sasa hii ni kwa ajili ya watoto, lakini vingine hata watu wazima wenyewe vinawafaa. Endapo watoto watatumia mitandao bila usimamizi wa wazazi au walezi, wanaweza kukutana na changamoto kama hizi hapa, kama kuwasiliana na watu wasiofaa. Hapa wanatajwa wahalifu mtandaoni, wanyanyasaji wa mtandaoni ama mafataki wa mtandaoni. Mafataki hapa nadhani inaeleweka, ili tangazo lilitamba miaka fulani.
Inaeleweka hiyo, inaeleweka hiyo.
Lakini pia wanaweza kukumbana na maudhui yasiyofaa. Hapo wanatoa mifano yake kama maudhui ya ngono na picha za utupu, matukio ya kihalifu na biashara haramu na habari potofu. Lakini pia kupakua programu hatarishi au virusi vya kompyuta. Hapa walipokuja kwenye kupakua programu hatarishi, hizi zinawakuta hata watu wazima.
Ndio.
Unaweza ukapakua zile programu tumizi lakini ikawa si zile sahihi, kwa sababu kuna maeneo sahihi ya kuweza kupata program kama hizi, program tumizi kwa ajili ya simu yako. Sasa unapoichukua ile ambayo haifai, inaweza ikasababisha hitilafu kwenye simu yako. Kuna siku mimi nilishusha ama nilipakua hiyo program tumizi, simu ilizima.
Hakika. Yenyewe.
Nikaanza kuiwasha tena, baada ya hapo ikabidi niifute, Nisiirudishe tena.
Mzigo umekuwa mzito.
Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia. Lakini siku hizi pia kuna hizi program tumizi ambazo ukishaipakua ukiweka kwenye simu yako, inakuletea, kuna miongozo fulani huwa wanaitoa ambayo sisi kazi yetu huwa ni kukubali kwa sababu ya lugha pia wakati mwingine, lakini pia ina madhara baadaye, kwa sababu siku hizi watu wanatumia message kwamba hey, kuna ndugu yako amekopa pesa na wewe ndo mdhamini.
Unakubali tu. Yes, yes, ndio, ndio. Wewe mdhamini wake.
Kwa hiyo
Nishatumia huo ujumbe. Kwa ndugu yangu ni mtu tumefahamiana tu kwa muda mfupi. Nikashangaa natumia ujumbe kwamba amekopa, natakiwa ni mimi ndio mdhamini.
Japo wengine wamekopa kweli na kuweka wadhamini kweli.
Kwa hiyo
Naam.
Kwa chochote kikitokea.
nimkumbushe alipe. Nikasema huyu mtoto mwezi mimi sijafahamiana na mimi nimekuwa mdhamini wake lini?
Na kuaje? Namba yako si anayo, kaiweka pale.
Anatoa access, yani wale ambao wamemkopesha wana uwezo wa kupata namba zake, mawasiliano yake.
Da mtu ali
Kwa hiyo hatari ndio inakuja hapo.
Ila Neema pia hatari yake kwa watoto, shia kutoa taarifa hapa. Kule Uingereza kama sio Ufaransa, mtoto kaagizia mzigo uliokaletwa. Unakumbuka ile mikate, mama anashangaa. Inaitwa keki. Kwani ni muhimu akina Junior Precious.
Ama wale walioagiza TV.
Unaweza kaa TV, unaweza kaagiza hapo kata, mbona sijaagiza, na kugongea jamaa delivery. Anakuletea mlangoni.
Haya, sawa. Sasa hivi ni baadhi ya vitu vya kuzingatia kwa mtoto lakini pia kwa mzazi. Hapo wanasema usitumie mitandao bila idhini ya wazazi au walezi. Sasa hii kwa upande wa mtoto kwamba omba kabla ya kutumia wewe mwenyewe, kitu ambacho pia kwa kiasi fulani ni kigumu. Zaidi ya yote ni wewe mzazi kuchukua hatua ya kuweka zile nywila ili kuzuia matumizi hayo. Lakini pia epuka kuwasiliana na watu usiowafahamu mtandaoni. Hii katika baadhi ya mataifa hii imetokea sana, watoto unaweza hata akatekwa kwa namna hiyo.
Sana. Akapewa maelekezo.
Usichapishe taarifa bila kuhusu wewe mzazi au mlezi wako. Epuka kutoa au kuchapisha taarifa. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu tu vya kufuatilia kama mzazi kuweza kumnusuru mtoto katika janga hili, kwa sababu dunia ndio ipo huko. Kwa hiyo ni lazima kuchukua tahadhari kumsaidia mtoto asiweze kuingia kwenye mitego ya namna hii.